أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutuneemesha neema zake nyingi, zikiwemo hii neema ya kukutana hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa ajili ya kusomeshana na kukumbushana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Al-Qur'an Al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii ipe radhi zake iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina kheri ya baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratu An-Nazi'at na tukasimama katika aya ya 35. Tumesoma aya mbili, fa idha ja'at at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Tukasema kwamba maudhui hii ya tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzitaja zile maudhui nne, kuanzia maudhui ya kutaja kufufuliwa, maudhui ya upokeaji wa watu ya habari ya kufufuliwa, wakapokea kwa istihza, kisha akataja maudhui ya hadith Musa na mafunzo yake, kisha akatoa challenge na kumuuliza mwanadamu, wa antum ashaddu khalqan am as-samaa, ili amsimamishe katika mipaka yake na amkumbushe neema zake. Kisha akafunga maudhui hizo kwa kusema mataan lakum wa lian'amikum, yote hayo tunayafanya ni kwa ajili ya kukutekelezeni nyinyi starehe zenu na haja zenu pamoja na an'amikum, wanyama wenu. Maudhui hizi nne zilitosha kwa mwanadamu kumrudisha nyuma na akaitathmini nafsi yake, akampa Allah Subhanahu wa Ta'ala haki yake. Lakini kama kawaida ya mwanadamu ni anid, mkaidi, kanud, mvivu wa kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaka yatekeleze. Baada ya kutumika lugha ya kubembelezwa, mataa lakum wa lian'amikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala ikabidi atumie lugha ya kuhofisha, at-tarhib, lugha nzito, fa idha ja'at at-tammatul kubra. Tukasema kwamba hiyo fa hapo mwanzo ni fa fujaia, ina dalili au ina maana ya kuonyesha jambo lililotokezea ghafla, jambo ambalo lililomtokezea hakuwa amejiandaa nalo. Na tukasema kwamba hawa waliokataa kufufuliwa kwa sababu ya kukataa kwao na kutoamini jambo hilo, hawakujiandaa na kutokezea kwa jambo hilo. Kujiandaa yenyewe sio kwamba wajiandae kulizuia, la, kujiandaa kwa ajili ya kufanya yale ambayo yatawasaidia litakapotokezea hilo jambo la kufufuliwa, kwa sababu walijiaminisha na imani hiyo kwamba hichi kitu hakipo. Litakapotokezea sasa kwa uhakika kwao wao litakuwa ni jambo la ghafla, ni jambo ambalo hawakuwa wamejiandaa nalo, walijiachia katika ulimwengu kama hili jambo halipo. Fa idha jaat, basi kwa ghafla, pale ambapo wapo katika ghafla ya ulimwengu, wameendekeza zaidi ulimwengu na kuiacha akhira, jaat at-tammatul kubra, linakuja balaa zito. Tukasema neno atamma hili lina maana nyingi, na jana tukazitaja baadhi ya maana. Tukasema atamma Ni jambo kubwa ambalo haliwezekanwi, halizuiliki. Tamma ni kitu ambacho kimezidi ukubwa wake, jambo zito. Atamma, hilo neno lenyewe tu linatosheleza kuonyesha kwamba hichi kitu ni kikubwa sana, hakiwezekanwi, hakizuiliki, na ukubwa wake sio ukubwa wa kawaida. Lakini pamoja na hayo ikapewa sifa al-kubra, kubwa zaidi. Tukasema kwamba hii faida ya sifa hii, tulitoa mifano kwamba katika huu ulimwengu wakati mwingine tunataja kwamba limekuja balaa fulani, imekuja kitu fulani, tukatoa mfano corona, kipindupindu, mtetemeko wa ardhi, sijui volcano. Yote haya kiulimwengu tunasema ni balaa kubwa au mtihani mkubwa au azma ambayo imewakuta watu, lakini hufanyika juhudi za kibinadamu kulisuluhisha jambo hilo au kutaka kuliondoa, na wakati linamalizika mwanadamu hujifaharisha kwa kutangazia kwamba tumeweza kuondoa janga fulani. Sawa. Sasa hii al-kubra kama tulivyosema jana, faida yake kwamba inafunga mlango wa ihtimali, matarajio ya kuwepo angalau mtu kufikiria kwamba nitaweza kulizuia hilo tamma litakapokuja kwa namna fulani. Na kwa sababu wafasiri wamesema tamma inakusudiwa al-qiyama, hakuna nguvu za kiwanadamu ambazo zitaweza kuzuia. Idha as-samaa'u inshaqqat, idha as-samaa'u fatarat, idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Yote atakapotokezea haya, atakapofikia mwanadamu elimu yake ya upeo wa mwisho, hamna atakayesema kwamba tupeleke rocket kwenda juu tukazuie as-samaa isifanye inshiqaq wala infitar. Wataalamu wa geography wote wajikusanye katika ulimwengu, wabobezi na madigrii yote, itakapotokea zilzala hakuna wanadamu ambao watasema basi twendeni tukafanye namna ya kuzuia zilzala. Na yote atakayotokezea, bahari itakaporipuka infijar, hakuna wanasayansi wowote ambao wataweza kwenda kusema twende tukazuie isifanye infijar. Kwa hiyo ili imuondoke mwanadamu fikra hiyo, ikapewa atama sifa ya al-kubra, asidhanie kwamba ataweza janga hilo kulizuia au kushindana nalo. Atama. Tukasema faida ya kutumika atama badala idha jaat alqiyama, kwamba hao wanadamu hao walipokataa kwamba hakuna kufufuliwa, kuna vitu katika mwanzo wa sura mpaka ilipofika vinavutana. Kuna dunia na kuna akhira, kuna haki na kuna batil, kuna mwanadamu na kuna Mola wake. Hivi ni vitu mwanzo wa sura mpaka tulipofikia tunaviona vinavutana. Kaambiwa mwanadamu kwamba dunia ipo unayo, lakini itakwisha, kuna kitu akhera, tafufuliwa. Kakataa. Kukataa kwake kukamfanya aegemee kwenye batil, akaletewa haki, kaikataa. Kuegemea kwake kwenye batil kazipinga haki za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo anastahiki kupewa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na tunaposema anastahiki kupewa, ta'ala Allahu an dhalik, ana maana kwamba ana shida na sisi, la, bali mwanadamu ana wajibu wa kutekeleza haki hizo, lakini akaifadhilisha nafsi yake na akaziweka nyuma haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo kwa uoni wa kibinadamu akayaona ni muhimu zaidi na makubwa zaidi kwake yeye, akili yake na nafsi yake yote akaitoa kwa ajili ya mambo hayo. Sasa mambo hayo kama ni ulimwengu, kama ni mali, kama ni jah, utawala na ufalme, kuna kitu kitakuwa ni zaidi ya hapo, Zaidi ya hivyo vitu ambavyo vinamghururi mwanadamu. Ikiwa mwanadamu kakiri kwamba as-samaa, al-ard, al-jibal, vyote hivyo ni ashaddu khalqan, vikubwa zaidi yake yeye, muhimu zaidi yake yeye, na hivyo vitafikwa na at-tamma al-kubra. Maana yake kwamba dunia ambayo alikuwa anaiegemea itaondoka, tabaki akhira ambayo itadumu milele. Nafsi yake ambayo alikuwa anaiendekeza akaacha haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, taondoka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nini kaandaa kwa ajili ya nafsi yake, hiyo inarudi kwake yeye, ambacho alitakiwa atekeleze haki za Allah subhanahu wa ta'ala kwa maslahi ya nafsi yake, akakataa, akaipa uso batil, haki akaikataa. Sasa inapokuja atamma ambacho ni kiyama, ni haki imekuja kufunika batil. Wakati inatokezea, nafsi yake haikuwa imejiandaa kwa ajili ya hiyo darul akhirah. Nafsi yake wakati inatokezea, dunia ambayo ameipa kipaumbele imeshaharibika, ishakuwa sio sehemu salama tena ya kuishi yeye. Kwa hiyo anapojiangalia anajikuta sifuri lidain, sifuri, hana kitu mikononi mwake anachokimiliki. Dunia imeondoka, nafsi yake huku inapokwenda haina kitu, na ulimwengu haupo tena, na batili aliyokuwa anaiegemea huku ulimwenguni ishafichwa na haki. Fa idha jaat at-tammatul kubra, itakapokuja hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja jawabu nini kitakuwa, bali kafungamanisha itakapokuja tamma al-kubra kuna mambo yatakuja nayo pamoja. Moja kati ya mambo hayo, yauma yatadhakkaru al-insanu masaa, siku ambayo au wakati ambao mwanadamu atakumbuka yale aliyoyatenda. Tukasema atadhakkur, kukumbuka inakuja baada ya ghafla. Mtu kaghafilika alafu anakumbuka. Na kukumbuka lazima kuna kitu kinakumbusha. Dhakarahu fatadhakkar, kamkumbusha akakumbuka. Nini kinachomkumbusha huyu mwanadamu? Tukasema hapa wafasiri wametaja kauli mbili. Kauli ya kwanza wamesema kitakachomkumbusha ni hii at-tamma al-kubra, atakapotokezea atakumbuka, sasa ataanza kuvuta picha. Wengine wakasema kitakachomkumbusha ni kile kitabu chake atakachokisoma, atakachopewa. Kama alikuwa mwema atapewa bilyamin, na kama alikuwa mwovu atapewa shimali au waraa dhahri. Hapo sasa atakumbuka. Atakapokumbuka hatakuwa na hoja yoyote ya kutoa kusema mimi kidogo na objection katika hili simo, bali mwenyewe atakishangaa kitabu kile akiulize mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Kitabu hichi ni cha namna gani? Hakijaacha dogo wala kubwa isipokuwa limekidhibiti, na atayakuta yote aliyoyafanya hadhira, yapo. Kwa kauli ya pili wakasema yatadhakkar kwa kitabu chake. Na neno saa faida yake tukasema as-sa'i linatumika kwa kitu ambacho kinafanywa kwa juhudi, kitu ambacho kinafanywa kwa mipango, na kitu ambacho kinafanywa kwa khitba, kukipangilia. Anapanga kwa akili yake na kwa juhudi zake. Hii maana yake kuna kitu nia ya kufanya yale matendo. Kwa hiyo atakachokikumbuka hapo masaa, yale yote ambayo aliyafanya hali ya kuwa ana akili yake, kafanya kwa juhudi zake, kafanya kwa mipango yake.
Alipoletewa haki akaikataa, aliikataa kwa akili yake na kwa mipango yake na kwa juhudi zake, kama tuona mfano katika hadithi Musa, Firaun. Na yule aliyefanya mema hivyo hivyo kayafanya kwa akili zake na kwa mipango yake na kwa juhudi zake. Wote hawa wanadamu wema na waovu watakumbuka masaa. Wakati gani? Wakati jaat at-tammatu al-kubra. Lakini ukumbukaji wa mwema na ukumbukaji wa mwovu ni tofauti. Mwema yupo katika hali ya tuminana wal istiqrar, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini muovu atakuwa katika hali ya kutapatapa, atake kutoa fidia watu wake wa karibu na mali zake, kitu ambacho hakitowezekana. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Siku hiyo atakumbuka mwanadamu, lakini imfae nini kukumbuka kwake? Hatakuwa na wakati wa kusema basi subiri nikasahihishe au nikapunguze au nikazidishe. Hana. Hili ni jambo la kwanza ambalo linatokezea wakati jaat tammatul kubra, kwa mwanadamu atakumbuka. Jambo la pili litakalotokezea sanjari na jaat tammatul kubra, wa burrizatil jahimu liman yara. Wa burrizatil jahimu liman yara. Kwenye hii aya kuna mjadala mrefu hatutotaja. Wa burrizatil jahimu liman yara, tafsiri ya neno kwa neno, na ikadhihirishwa au ukadhihirishwa moto kwa anayeona. Wa burrizatil jahimu, na ukadhihirishwa moto liman yara, kwa yule mwenye kuona au anayeona. Mara zote tafsiri neno kwa neno haifahamiki mpaka ichanganuliwe. Al-ibraz ni idhar, kudhihirisha jambo, kuliweka wazi, makshufu. Kama kitu kilikuwa kimefichwa kikatolewa kikawekwa wazi, hii inaitwa ibraz, yani idhar. Sawa, kama kilikuwa chini kikawekwa juu kikaonekana wazi wazi. Sasa hapa Allah akasema uburizatil jahim. Mjengeko wa neno burizat kwa kuonyesha shadda hii hapa, wanasema wafasiri lina faida ya tarhib, kuhofisha, kwa sababu asili lilikuwa ije hiyo bila ya shadda, wa burizatil jahim, bila ya shadda, lakini hapa wa burizatil jahim kuonyesha kwamba kudhihirishwa kwake hiyo aljahim, moto, ni mdhihirisho, sio wa, yani unaweza kudhihirisha kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu na unaweza kudhihirisha kitu kwa ajili ya kuhofisha. Tatoa mfano. Ukichukua pipi au zawadi yoyote, alafu nasema Kiswahili ukamdodesha mtoto, unajua kudodesha, ukamfanyia hivi, kudhihirisha huku kwa lengo la kumfurahisha, asogee kwako, kumtia mapenzi, afurahi, kitu kizuri kilichoonyeshwa. Sawa. Lakini mtoto yule yule kama kwako na khizrani, ukaichukua khizrani ile ukaisugua labda kwenye kiti au kwenye vyuma hivi mbele ya mtoto yule, hii ibraz pia, lakini kwa lengo lipi? La kumhofisha, pengine hata huendi kumpiga, lakini ajue kama hiki kitu kipo. Utakapofanya vile, inategemea sasa upokeaji wa huyu mtoto. Mwingine atakimbia, mwingine ataganda kutolea macho, mwingine atalia, inategemea na ule upokeaji, lakini lengo lako ni kuhofisha. Vyote viwili hivi ni ibraz. Sawa. Sasa hapa wanasema uburizatil jahim, Hii idhhar wanasema wafasiri ni kwa ajili ya irhab, tarhib, kuhofisha. Kwa nini? Wanasema huku maudhui kama tulivyosema jana, maudhui kuu inayozungumziwa hapa ni kufufuliwa na watu kulipwa tangu mwanzo wa sura. Huku hawa watu walikuwa wanafanya kejeli, istihza, yaquluna inna lamarduduna fil hafira aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Haiwezekani haya mambo, si shakuwa tena. Sasa itakapokuja tamma al-kubra, ikishakuja tu yatadhakkar kwanza, akishakukumbuka anaonyeshwa kile kitu ambacho kule ulimwenguni alikuwa akihofishwa nacho. Sawa sawa na kumwambia huyu mtoto uliomuonyesha kwamba kama hukwenda chuoni khizrani unazo, na ikawa kweli hakwenda chuoni. Kwa hiyo utakapoitoa ile, anajua sasa hapa ni kweli lililoambiwa. Sasa huku ulimwenguni alipoambiwa utafufuliwa, akasema ili jambo haliwezekani. Kwa kuwa kakataa kwamba atafufuliwa, akajiachia katika ulimwengu, akafanya aliyofanya, aliyokatazwa akayafanya, aliyoamrishwa hakuyafanya, akajiachia mwenyewe kwa nafsi yake. Sasa itakapokuja hapo atakumbuka, na akishakukumbuka kile kitu kile alichoahidiwa anaekewa waburizatil jahim, inatolewa kwa uhalisia wake na ataishuhudia kwa macho yake na uhalisia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kasema liman yara, kwa yule anayeona. Hapa ndipo ambapo kumeleta mjadala baina ya wafasiri. Je, wote wataona? Yani hiyo ibraz aljahim kwa sote, wema na wabaya, waumini na makafiri, au nini makusudio liman yara? Kwa sababu haitarajiwi kwamba itatokezea ikae kwa wazi halafu wengine wasione kwamba kitu kimewekwa wazi, tena kuwekwa wazi yenyewe kwa namna ya kuhofisha, halafu wengine hata wasione. Kwa baadhi ya wafasiri wakasema hii itawekwa wazi kwa wote, waumini na makafiri, wema na wabaya. Wabaya waone mafikio yao na wema waone namna gani wameokoka na kile kitu ambacho walikuwa wakitahadharishwa nacho, kwamba kile mlikuwa mkitahadharishwa nacho ndicho hichi uhalisia wake. Wengine wakasema la, hapa limayara inakusudiwa kuwarudi hawa wanaokataa, na ruya hapa iliyokusudiwa sio uoni wa macho, bali ni uoni basira wa akili, wa moyo. Sio kwamba kila anayeona kwa jicho akaona hii hapo jahannam, hata kama ni mwema akaiona, bali liman yara, kana kwamba hawa wanaokataa hawa walipokuwa huku ulimwenguni huku walikuwa amal basira, ni vipofu wa uoni, kwa sababu washaletewa dalili zote kwamba hichi kitu kipo na kinawezekana kiakili na kwa dalili za kushuhudia. Lakini kwa sababu walikuwa hawana uoni wa kiakili, wakalikataa, wakajiachia. Sasa hapo itakapotokezea burizatil jahimu liman yara, haina maana kwamba kwa kila anayeona kwa macho, kwa wale ambao sasa itakuwa imewarudi akili yao, ambapo watakuwa washashuhudia uhalisia. Au kwa tafsiri nyepesi ambayo itafahamika na wote, kwa Kiswahili tunao msemo unaosema mwenye macho haambiwi tazama. Msemo huu huambiwa mtu ambaye jambo lile ambalo litakiwa alione, ima alikuwa analipinga au alikuwa hana elimu nalo, na kwa sababu lipo wazi hilo jambo, Huambiwa mtu huyo mwenye macho haambiwi tazama. Sasa ikiwa hawa jamaa wanaopinga huku ulimwenguni walijiachia, litakapokuja tamma al-kubra haki ikabainika pale kwamba sasa kweli. Kwa hiyo ya kwanza iliyobainika kwa wao ni kule kufufuliwa. Anaposema waburizatil jahimu liman yara, kuonyesha upande wa pili wa malipo yao. Sio wameambiwa kifufuliwa atalipwa. Sasa ya kwanza inapokuja tamma al-kubra, uhakika wa kwanza kufufuliwa washaushuhudia tayari, ndo wanashuhudiwa. Ishakuja tamma al-kubra, watu washatoka katika ardhi tayari, washarejeshwa tena. Anaanza kukumbuka, yatadhakkaru al-insanu ma saa. Kukumbuka kwake haina maana basi itaishi hapo, kwamba basi nishajua kweli bwana hichi kitu kipo, na mie nimefanya moja mbili tatu nimekosea, nimefanya moja mbili tatu nimepatia. Ukishakumbuka, kukumbuka kwao hakufai kitu, kuna malipo anakusudia, anakusubiri. Waburizatil jahim liman yara, na itawekwa wazi moto kwa yule ambaye mwenye kuona au mwenye macho haambiwi tazama. Kwa liman yara hii kwa ajili ya kuwarudi hao wanaopinga, haina maana kwamba wema na wabaya wote watauona moto kama walivyosema kundi la kwanza la wafasiri. Na haya ukisoma aya katika Surat Maryam, wa yaqulu al-insanu aidha ma mittu la sawfa ukhraju hayya, na anasema mwanadamu kuuliza pale nikifa ndo nitatolewa hai mie tena? Anaulizwa mwanadamu, awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'an, hivi hakumbuki mwanadamu kwamba sisi tumemuumba mwanzo hali ya kuwa hakuwa kitu chochote? Yeye anauliza sasa hivi nikiwa mifupa, nikiwa mchanga, hakumbuki kwamba tumemuumba hali ya kuwa lam yakun shay'a. Fa warabbik, na naapa bila shaka kwa Mola wako, lanahshurannahum washayatin thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya, tutafufua na mashaitani kisha tutawahudhurisha haula jahannama jithiya, moja kwa moja pembezoni mwa moto hali ya kuwa wanaadhibika. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani itiya, kisha baada ya kuwafufua wote hao waovu tutaanza kuwasanifu makundi kwa makundi. Min kulli shi'atin, nani kati ya makundi haya aliyekuwa muovu zaidi, muasi zaidi wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, watapangwa. Thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliya, kisha sisi tunajua zaidi nani kati yao ni bora zaidi kuingizwa mwanzo katika huo moto na adhabu zake. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Na wote hao waovu wataingizwa katika moto. Wa minkum illa wariduha, lakini wale wema nunajji alladhina ittaqaw rabbahum, wale hawaonyeshwi haya yote, sijui kuna moto unarindima sijui nini. Nunajji alladhina ittaqaw rabbahum. Kwa hiyo liman yara hapa sio kila mwenye kuona, bali wanafanyiwa shibhe istihza, kama istihzai. Waburizatil jahimu liman yara, kama huko walikuwa hawana macho, basi na hapa na wasiione huo moto, na wasiuone basi. Kule swalikataa haki, wakafumba macho yao na nyoyo zao, wakakataa kuona uhalisia. Waburizatil jahim, na imeonyeshwa dhahir moto, liman yara, kwa yule ambaye anaona. Na bila shaka hakuna ambaye kati yao waovu atasema hajauona vizuri, subiri niangalie hivi. Bali liman yara, kwa ajili ya kuwarudi wao. Kama huku hukuona, basi na huu usiuone. Ni kitu ambacho mustahil, hakiwezekani.
Akasema yani kishafika mpaka pale Jahannam, alafu bado abaki kusema hichi kitu hamna, haiwezekani, kwa sababu tayari haki ya kwanza ya kufufuliwa kashathibitishiwa na kashaiona uhalisia wake. Sasa na matukio yake, majawabu yake na malipo yake, Jahannam ataiona hivyo hivyo. Kama hataki kuiona na ajifanye mpofu. Hiyo ndo maana ya liman yara. Na ajifanye basi mpofu kama haoni, ajifanye upofu wa akili, upofu wa macho, aambiwe kuna moto, hamna kitu. Na afanye kama anaweza. Hawezi, kwa sababu burizatil jahim. Kama huyu mtoto atolewe alafu ajifanye kama hajaiona, haiwezekani. Ndio tukasema ima akimbie au alie au abaki akutolea macho asubiri nini kitamfika. Wa burizatil jahimu liman yara. Hapa kabla ya kupewa hayo malipo yenyewe, yatadhakaru al-insan na liman wa burizatil jahim, kabla ya kupewa yale malipo yenyewe, sasa kuambiwa hawa wachukue motoni na hawa wachukue peponi. Mujarrad litakapotokezea tamma al-kubra, vitu viwili hivi vitaenda sambamba. Mwanadamu atakumbuka na hasa waovu, halafu wakati huo huo kile kitu kile walichokuwa nakikataa wataonyeshwa kwa kuhofishwa na njia tofauti tofauti ambazo mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua maelezo yake. Lakini mwanadamu anaweza akapata picha tu, anaweza kwa kitu kakidhihirisha, labda ukagonga ukatoa sauti kubwa, ukatumia nguvu kwa ni maisha ya wanadamu, lakini ibraza ambayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua maelezo yake, tafasiri zake itakuwa vipi. Je, utatoka chini kuja juu, au kama utakuwa umefunikwa ukafunuliwa, au utatoka juu kuja chini? Hayo tena ni mwenyewe ilmu al-ghaib anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fikra wa burizatil jahim, na utawekwa wazi. Nani ataweka wazi? Hata mwenyewe Allah hakutaja. Burizat mabni lil majhul, utawekwa wazi. Nani mwekaji? Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kama atatuma malaika au atafanya nini, lakini fikra kwamba utawekwa, utaletwa kwa vitisho vyote. Liman yara, kwa wale waliokuwa wakipinga huku, basi na wajifanye hawaoni hichi kitu, wazirusha akili zao, wajifanye mapunguani hivi kama walivyojifanya huku, halafu waseme kwamba hichi kitu si sahihi, Photoshop. Waburizatil jahimu liman yara. Hivi vitu viwili vinaenda vinatokezea vinapotokezea tamal kubra. Wakati yashatimia hayo sasa, jawabu la kule idha jaat at-tammatul kubra, itakapokuja, halikutajwa jawabu mpaka sasa. Itakapotokezea tamma al-kubra, jawabu lake nini? Halikutajwa. Hizi hali mbili zilizotajwa ni hali ambazo zinatokea pamoja na at-tamma al-kubra. Haina maana kwamba itakapotokezea tamma al-kubra yatadhakkaru al-insan, atakumbuka mwanadamu, na burizatil jahim, itawekwa wazi moto. Hizi ni hali mbili zinakwenda sambamba na at-tamma al-kubra, lakini jawabu la idha ya kwanza shart halijatajwa. Sawa. Wa idha jaat at-tammatu al-kubra yatadhakkaru al-insanu ma sa'a burizat al-jahim liman yara, nini kitakatokezea? Ndio jawabu ambalo linasubiriwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii sura hakutaja jawabu sarih la moja kwa moja la wazi. Kwenye sura nyingine ikija idha anataja jawabu la wazi. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih. Kiona hivi basi jawabu lake sabbih. Na mara nyingi katika lugha ya Kiarabu ikija idha, jawabu lake linafungamana na kitendo. Hata kwa Kiswahili kwa mfano kwamba akija fulani mpe kitu fulani, mpe ni kitendo. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaja jawabu sarih. Idha jaat at-tammatu al-kubra, nini kitatokezea hakutaja.
Bali kafungamanisha jawabu la idha jaat at-tammatul kubra na hali, kafungamanisha jawabu na hali. Moja kati ya hali hizo kaitaja hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa amma man tagha, fa amma man tagha. Hapa mwanzo wa jawabu la sharti ile idha jaat at-tammatul kubra, sharti ya kwanza itakapokuja balaa zito, nini kinafuatia, nini kinafanyika? Fa amma man tagha, kabla ya kutaja jawabu sarih, alikutaja jawabu sarih. Hiyo fa hapo tofauti na ile fa idha jaat at-tammatul kubra, ile tulisema ni fa fujaia, ghafla. Hii fa amma, hii fa hapa wanaita fa rabitatul jawab, kifungishi au kifungamanishi cha jawabu. Fa amma, basi amma man tagha, yule ambaye amechupa mipaka. Fa amma man tagha, basi idha jaat at-tammatul kubra, fa amma man tagha, basi ama yule ambaye amechupa mipaka. Hiyo fa inaitwa fa rabitatul jawab, inayofungamanisha na jawabu ambalo halijaja jawabu la wazi, kama kule fasabbih. Sawa, hapa itakuwa iwe fa alafu jawabu lake, lakini hii fa ni fa ya kuunganisha jawabu, lakini jawabu lake halijaja sarih. Fa amma, basi yule ambaye mantagha, amechupa mipaka. Hapa kwenye tughyan, kuchupa mipaka ni kitu gani? Siku zote tunasikia tukachupa mipaka, kachupa mipaka. Inaelezwa elezaje, inaelezwa vipi at-tughyan? Nini hasa hiyo at-tughyan? Firaun kule tumeambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, kachupa mipaka. Na wengine hivyo hivyo. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad. Wamechupa mipaka katika miji. Lakini at-tughyan ni kitu gani? Hapa kidogo tutapeana faida at-tughyan ni kitu gani. At-tughyan inatokana na neno tagha, yatghi katika lugha ya Kiarabu, lakini hili limekuja kwa maana tatu. At-tughyan lina maana tatu. Maana ya kwanza, tajawuz al-hadd fi dhulm, kuzidi mipaka katika dhulma. Hizi ni maana za kisheria, kiachia mbali maana ya kilugha. Maana ya kilugha ni kuzidi kitu, tagha yani kimezidi. At-tughyan kwa maana ya kwanza, tajawuz al-hadd fi dhulmi, kuchupa mipaka katika dhulma, kwenye kudhulumu kwa aina yoyote ya kudhulumu, ikiwa kudhulumu haki ya mwanadamu au kudhulumu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu mwanadamu ana pande mbili, baina yake yeye na waja wenzake na baina yake yeye na Mola wake. Kwa hiyo itakapotokezea tajawuz al-hadd, akachupa mipaka katika dhulma, ima baina ya waja wenzake au baina ya Mola wake, zote mbili ni at-tughyan. Hiyo ni maana ya kwanza. At-tughyan hivyo hivyo ina maana ya al-irtifa' wal-kathra, kuzidi, yani kitu kupanda na kuzidi kuwa kingi. At-tughyan, al-irtifa' ni kupanda kitu, wal-kathra na kuwa kingi, kama ilivyokuja katika kisa cha Nuh kuingia katika jahazi, inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya, hakika sisi baada ya kuwa maji yamezidi, yamepanda na yamekuwa mengi, hamalnakum fil jariya, tukakubebeni katika ile safina. Katumia neno tagha, Kwa maana ya irtifaa wal kathra, kuwa juu, kupanda na kuwa kingi. Na at-tughyan kwa maana ya tatu, adh-dhulm, ni dhulma yenyewe, dhulma yenyewe. Na zote hizo zimekuja katika Al-Qur'an. Na mwingine wakaongeza ya nne, wakasema at-tughyan huwa ad-dalalatu wal-isyan, ni kupotea na kuasi. Yote hayo yanafahamika kama ni at-tughyan. Kwa hiyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa amma man tagha, ama yule ambaye amechupa mipaka akawa taghia. Yule anayechupa mipaka yule anaitwa at-taghia. Ikiwa katika dhulm baina yake na Mola wake hakutekeleza haki zake na wajibu wake, au baina yake na waja wenzake. Au fa amma man tagha, yule ambaye sasa kashapanda kwenye mambo ambayo hakutakiwa apande, ndio kuchupa mipaka huko, wa kathra, na sasa kafurutu ada, tagha. Amma man tagha, ama yule ambaye amedhulumu, kadhulumu haki za waja wake, waja wenzake, au kadhulumu haki baina yake na Mola wake. Fa amma man tagha. Kwa at-tughyan inayozungumzwa hapo inazungumzwa kwa namna hizo nne, au al-isyan wa-dhalala, kuasi na kupotea. Kwa amma man tagha, ama yule aliyeasi na akapotea njia ambayo huku alikuwa akiomba ihdina sirata almustaqim, akaletewa, lakini akaasi na akapotea, taghia, huyo anahesabika ni mchupa mipaka. Kwa hiyo inapozungumzwa neno tughyan katika sheria ina maana hizo nne: kuzidi mipaka katika kudhulumu, kuwa sasa kapanda juu zaidi anapostahiki na akafurutu ada, au kwa maana ya kuasi na kupotea, au akadhulumu kwa namna yoyote. Kuna kudhulumu ile jambo lenyewe kudhulumu, alafu kuna kuzidi mipaka katika kudhulumu. Yote mawili ni at-tughyan. Kwa maana kwamba sijakafahamu mtu kwamba unaweza ukadhulumu lakini usivuke mipaka, la, sio hivyo. At-tughyan, dhulmu yenyewe ni tughyan, na mujawazat al-had fi dhulm tughyan. Kuchupa mipaka au kuzidi mipaka katika kudhulumu ni tughyan, na dhulma yenyewe at-tughyan. Fa amma man tagha, basi ama yule ambaye amechupa mipaka, amezidi katika kudhulumu, ama yule anayedhulumu. Amma man tagha, ama yule anayeasi akapotea. Fa amma man tagha, ama yule ambaye hajatimiza haki za Mola wake akadhulumu, au haki za waja wenzake, tagha. Wote hao wanaingia katika tagha. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuifungamisha at-tughyan hapa na jambo lolote. Hakusema fa amma man tagha fil ibada, mfano, ama yule alichupa mipaka katika kuabudu, mfano. Amma man tagha fi dhulm, kaiachia amma man tagha, ama yule ambaye amechupa mipaka akawa taghia kwa namna yoyote kati ya namna hizi zilizotajwa, bil isyan, bidhalala, bidhulm, kwa namna yoyote ya at-tughyan katika hizi, huyo inamhusu khitabu hii. Fa amma man tagha. Wengine baadhi ya fasiri wakatoa sababu za tughyan, yani inakuwaje mwanadamu anafika kupewa wasfu wa taghia, kwamba kachupa mipaka. Sasa kuna baadhi ya sababu, baadhi ya fasiri wamezitaja. Moja kati ya hizo, au tutazitaja baadhi. Ya kwanza, alhasad, ni hasad. Na hasad ni kule kutamani mtu neema ya mwenzake imuondoke aipate yeye. Hasad ni kule mtu kutamani neema Ya mwenzake imuondoke yule mwenzake, itoke kwake kwa mwenzake ije kwake yeye. Hujakatazwa kutamani neema ya mwenzako, lakini kwa sharti kwamba si imtoke yeye ije kwako wewe. Kwa namna hiyo, hiyo itaitwa al-ghibta, sio hasad. Yaani unapotamani ukasema mashaallah fulani ana elimu na mimi nataka niwe kama yeye, hii sio hasad, hii al-ghibta. Au fulani mashaallah kajaliwa mali na mimi nataka niwe kama yeye, Mungu ambariki, hii al-ghibta, sio al-hasad. Uwanja huu wazi. Lakini al-hasad ni kule kutamani ile neema aliyokuwa nayo yule imuondoke ije kwako wewe. Hapo hiyo inazingatiwa kwamba ni hasad, ni sababu ya kuingia katika at-tughyan, kuasi, kudhulumu, kupotea njia na mengine ambayo yametajwa. Ima ende akaroge, ima akamfanyia ubaya, akamfitinishie na mengine ambayo yanaingia katika haki za waja wenzake ambayo ikakatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, na wala msitamani yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawafadhilisha baadhi yenu juu ya wengine. Lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabu, wanaume wana nasibu yao katika wale wachuma na wanawake wana nasibu yao katika walioyachuma. Ikiwa tusitamani, nini tufanye? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema was'alullaha min fadli, muombeni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila zake. Kwa aliposema hukatazwi kutaka jambo zuri, kwamba fulani ana elimu ana mali na mimi nataka kama yeye, basi muombe Allah, lakini usitamani kwa sharti kwamba imtoke yeye ije. Atakapofanya hivyo itakuwa ni sababu ya kuingia katika at-tughyan, akapoteza haki za watu, akadhulumu kwa njia moja au nyingine. Hiyo ni sababu ya kwanza inampelekea mtu kuingia kwenye at-tughyan. Naye kama wewe hasid, naye inamhusu hapa. Fa amma man tagha, ama yule aliyechupa mipaka sasa akafika kwenye husda, akawa hasid, akawa husudu wenzake, inamhusu khitabu hii. Sababu nyingine walioitaja al-ujub wal-ghurur. Ujub ni kule kujihisi, kujisikia ndani kwa ndani. Wal-ghurur ni kujinata. Kuna al-ujub inakaa ndani ya moyo na al-ghurur inakaa nje. Ujub ni ile mtu ikawa mwenyewe kwa mwenyewe anajihusudu, la mimi bwana leo jamaa wote hawa, ujub inaitwa. Al-ghurur unaona yale maringo yake kwa nje, au ukimfuata tena ukae mbali naye, kuna ghurur, majivuno anaitwa. Kwa majivuno yanaonekana nje. Haya pia yanampelekea mwanadamu kufika kwenye at-tughyan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqq. Mfano Ad, amma Ad hawa wamefanya kibri juu ya ardhi bila kuwa na haki ya kufanya hivyo, kwa sababu al-kibriya ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenyewe akasema isiguswe sifa hiyo, isisifike na mtu mwingine yote. Sasa hawa istakbaru ala al-ard bighairi al-haqq waqalu, na wakasema man ashaddu minna quwwa, nani ni mwenye nguvu zaidi kuliko sisi? Sababu Ad kama tulivyoelezea walipewa nguvu za ajabu. Kwanza maumbile yao tu ni watu wenye miili mikubwa, wamepewa nguvu za kuchonga majabali, wakawa wanaishi katika majabali. Jabali wanalitafutia krasha na nini, wao wanatengeneza kama wao wanavyokwenda kuchimba udongo tu. Wakaingiwa na ujub na ghurur, wakajiuliza man ashaddu minna quwwa. Walipokuwa wakipelekewa ujumbe, bwana nyie fanyeni hivi, tutakuja kuhalikishwa nyie. Sana atatuhilikisha, man ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu zaidi yetu sisi? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum Huwa ashaddu minhum quwwa, hivyo hawajajua kwamba Mola wao aliyewaumba ndiye mwenye nguvu zaidi kuliko wao. Limewapita hili kwa sababu walikuwa amal basira, hawakuwa wakiona kwa akili zao. Nini kimwakuta? Amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya, upepo tu ambao hauoni, huwezi kuona upepo ukaushika, vimehilikisha vyote vile ambavyo vilikuwa na ujabari. Wamefika kwenye tughyan kwa sababu ya al-ujub wa al-ghurur, walipopelekewa haki wakaikataa. Kwa hivyo miongoni mwa sababu zinazompeleka mwanadamu kuingia kwenye tughyan ni al-ujub wal-ghurur, ni kule kujisikia ndani ya moyo wake akajihisi kwamba mimi ni mimi, alafu tena akaanza kujinata na maringo yale. Wanapelekewa ujumbe anaokataa kwa kujihisi kwamba ule ujumbe si saizi yake, yeye hastahiki kuwa kitu kile. Al-ujub anakataa. Hata Firaun alipopelekewa ujumbe na Musa aliukataa kwa ujub wal ghurur, kujiona yeye kama ndio kamilika na ghururi yake ya majivuno. Akawa anadia watu wake, ya qaumi alaysa li mulku Misr, enyi watu, hivi kwani mimi si ndo naumiliki ufalme wote huu wa Misri, naumiliki mimi? Fahadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, na hii mito yote inapita chini yangu, hamuoni nyie? Yote hayo kwa sababu tu anatafuta njia ya kukataa haki ya Musa, kwamba mimi nina ufalme wote huu, Misri nzima iko chini yangu, mito hii inapita chini yangu, mimi nikitaka kuufunga sasa hivi mto huu nikazuia maji yasende huku naweza. Alijisikia ndani ya moyo wake ujub na ghururi, kampelekea achupe mipaka mpaka akasema ana rabbukumul a'la. Kaambua Musa sasa, idhhab ila firauna innahu tagha min ujubihi wa ghururihi, kutokana na kujisikia kwake na kujikweza kwake. Hivyo hivyo katika sababu zinazopeleka kuingia mwanadamu katika tughyan, al-inad wal-kibr, ni ukaidi na kibri. Ukaidi ni kukataa haki wakati iko wazi. Kibri unaikataa haki bila sababu yoyote. Inad unaikataa haki wakati iko wazi. Kibri unaikataa haki bila sababu ya kuikataa, huna sababu ya kuikataa, iko wazi. Hii inampelekea aingie katika at-tughyan, anapelekewa haki, anasimamisha hoja, anaikataa wakati hana sababu ya kukataa. Kama alivyoona katika hadithi Musa, Firaun kapewa haki yote wazi wazi, kathibitishiwa mpaka wale wachawi walikuwa wakiwategemea wamemtilia right kwamba hii ni haki, lakini kwa kiburi chake na ukaidi wake akakataa bila kuwa na hoja yoyote, dalili yoyote, na haki iko wazi. Hiyo inamuingiza mwanadamu katika at-tughyan. Sababu ya nne, al-istighna. Istighna ni zile hisia za mwanadamu kujiona si muhitaji, ima kwa wanadamu wenzake au kwa Mola wake, akajiona kwamba kakamilika. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, hakika mwanadamu huchupa mipaka pale ambapo anajiona kakamilika, si muhitaji. Ye hahitaji si kwa Mola wake wala si kwa waja wenzake. Kwa hiyo huna jambo ambalo wewe utamwambia likamrejesha nyuma, wala huna jambo lolote ambalo wewe utamwambia akaona kwamba yeye halijui jambo hilo. Wewe unaniambia mimi nisifanye hivi, wewe kama nani unaniambia mimi hivi? Kwa nini uje kuniambia mimi hivi? Alistighna hii inampelekea kwenye at-tughyan. Hivyo hivyo linalopeleka kwenye at-tughyan al-istikhfaf wal-ghafla. Istikhfaf yani kuchukulia jambo dogo, utahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi adhim, nyinyi mnaliona dogo lakini mbele ya Allah ni kubwa. Kwa istikhfaf na al-ghafla, kughafilika.
Anapoambiwa bwana, hili dhambi, hili tu jambo hili wapi, kuna aya gani? Ipo hadithi iliyosema kwamba hii dhambi haifai, haram. Basi si makruhi. Kama makruhi kuna tatizo gani? Istikhfaf. Hili baadaye linampelekea kwenye at-tughyan, haba na haba hujaza kibaba, na kibaba kikijaa kinamwagika. Tajawaz al-had. Wakaona hili tu jambo hili dogo, istikhfaf kidogo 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 kidogo, mpaka linakuwa tena hata lile kubwa kwake analiona dogo, anaingia kwenye ghafla, inampelekea kwenye at-tughyan. Nyingine, arrafahia wal-israf fi shahawat, starehe, arrafahia wal-israf fi shahawat, na kufanya israfu katika matamanio. Ikawa tena arrafahia wal-israf fi shahawat, starehe na kufanya israf katika matamanio. Kwa nini nimesema israf fi shahawat? Kwa sababu kuna shahawat nyingine mubah, shahawat nyingine zinaruhusiwa. Mtu matamanio mengine, katamani chakula kizuri, kulu min tayyibati ma razaqnakum, katamani kumwendea mkewe, anakwenda kwa halali. Shahawati zote lakini katika uhalali. Lakini israfi shahawati sasa ukaingia katika mingine inayofungamana na rafahia, starehe zile. Akasema bwana, mie nazo pesa, wacha nende Uturuki, pastime wanasema kule nitakwenda, kuna sijui sinema inaanza kufunguliwa, kuna filamu sijui kule nitakwenda kaona. Rafahia, starehe ambayo mali ile pengine angewapa wahitaji ingekuwa ni aula zaidi yake yeye, lakini kafanya israfi shahawat, kalitamani jambo ambalo liko si la ulazima, shahwa ile baadaye kidogo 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 nampelekea kwenye at-tughyan. Jingine aljahl, ujinga. Ujinga huu si kwamba labda lazima awe mtu hajasoma. Inawezekana akawa msomi kwa huu usomi tunaona sisi, lakini akawa na ujinga wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, hamjui. Anaweza kumkuta profesa lakini akienda kupiga maji akaokotwa njiani. Profesa lakini akipiga maji anaokotwa njiani, au anarudi kwake bila nguo, au anapigwa na watoto, au ujinga juu ya kuwa ni profesa. Kwa hiyo ukiambiwa ujinga si lazima kwamba hakusoma, hajui hata kuandika au kusoma, la. Ujinga wa kutojua thamani yake na kujua thamani ya Allah subhanahu wa ta'ala, huu unampelekea kwenye tughyan, kuchupa mipaka. Na mifano iko mingi. Wewe chukulia vijana wapo wengi, vijana kutokuwa hawajui thamani ya ujana wao, anaona bora achukue Honda ainyanyue ringi moja na mwendo mkubwa, bila kujali kwamba labda atatetemeka ile Honda, labda kuna jiwe litamwangusha, labda ataangukia kichogo, atakufa, atafanya nini. Hayamjii kabisa mawazo yale. Inalomjia kwamba watu watampigia makofi, watu watamsifu, watampa majina. Aljahl, ujinga. Na mengine mavazi anayovaa, wameambiwa bwana ajistiri, lakini nakwambia mimi nikivaa kawash ile singlet ile sishajistiri, kwa sababu uchi ni kuanzia kitovu mpaka magoti. Kuna hoja gani? Tayib, sawa, lakini kuna heshima uliopewa wanadamu. Wewe unakwenda unasalimia makwapa nje na nini, inakuwaje? Aljahl, ujinga. Kwa hiyo leo anaona basi nikivaa singlet kawaida, kesho atakuja atavaa suruali, nguo ya ndani iko nje kawaida, atakwambia imestiriwa na nguo ya ndani. Sasa nini faida ya kuvaa nguo ya juu kama nguo ya ndani ilitosha? Aljahl, ujinga. Kwa ujinga sio kwamba labda mtu hajasoma alif ba au hajasoma, anaweza kuwa ni msomi mkubwa, madigrii na ma PhD, lakini ana ujinga wa kutojua thamani yake na thamani ya Allah subhanahu wa ta'ala, inampelekea katika At-tughyan. Wote hawa fa amma man tagha inawahusu. Ama yule ambaye kachupa mipaka kwa namna yoyote kati ya namna zilizotajwa, hii khitabu inamhusu. Nadhani imefahamika. Kwa leo tusimame hapa inshallah, alafu tutakuja kuendelea nini kitamkuta huyu aliyechupa hii mipaka biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.